Kinachojili hivi sasa kwenye suala zima la mpira wa miguu kwenye kandanda, tunachozungumza ni kuelekea tarehe 8 Simba Sports watakapokutana na Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tupo na Daktari kuzungumza mengine mengi mara baada ya tamasha la Ubaya Ubwela pamoja na Nyie Hamuogopi. Daktari, kuna moja ya kauli ambayo imesikika kutoka kwa mkurugenzi wa bodi ya ligi Almas Kasongo dhidi ya wale ambao watakuwa wanazungumza comedy, wasemaji watakaokuwa wanazungumza comedy, kuna faini ambayo itatoka na watawajibishwa. Uwali gani?
Niko poa, namshukuru Mungu, ila niseme tu hiyo kauli sijaiafiki kwa sababu hawajavunja sheria na hawajakiuka miko ya uandishi wa habari au miko ya kiusemaji. Moja ya kutia mbwembwe, lahaja, vionjonjo vya hapa na pale ni sehemu ya kuburudisha hadhira wanayohudumia, na sisi ndo walaji. Yeye Almas Kasongo anakereka na nini? Sisi ndo mashabiki walaji, ndo mashabiki tunataka hivyo.
Comedy zimekuwa nyingi.
Unajua mpira wa nchi umechangamka. Mpira sio vita na wala mpira sio msiba kwamba kila mtu lazima alie. Mpira ni burudani. Hizi bato zinazoendelea za Ahmed Ally, unaona Ally Kamwe, mara Priva, mara amekuja Kalikonji, Haji Manara, ndio tunazozitaka sisi, zinaburudisha mpira. Yaani mji unachangamka. Sasa anataka watu wawe kimya walale? Haiwezekani. Almas Kasongo hapo amekosea, mzee wangu umekosea. Na sisi tukwambie tu kuna vitu vingi vya msingi ambavyo yeye anatakiwa vipigie kelele. Moja ni mdhamini mmoja kudhamini vilabu 6. Hivyo ndio vitu vya msingi anatakiwa vipigia kelele, na sio kuanza kuambia wasemaji oh, acha ukomedi. Sisi ndio tunataka wa design hiyo, kwa sababu mpira ni furaha. Moja ya eneo ambalo limesababisha watu wengi wapende kwenda uwanjani ni eneo la idara ya habari. Kuna vilabu vingi, hasa eneo la idara ya habari ya klabu ya Simba linaloongozwa na Ahmed Ally. Ahmed Ally amekuwa ni mmoja wa watu ambao amekuwa na chachu kubwa kuwafanya mashabiki wengi waende viwanjani kuzulia mpira wa miguu. Umeona hata matamasha makubwa kama Simba Day, kutokana na jinsi ambavyo anavyo address mambo yake, namna ambavyo anaongea, interview zake, masiara anayofanya, ndio amepelekea watu kupenda mpira na kuipenda klabu yao ya Simba, na hatimaye mwitikio umekuwa mkubwa kwa Simba Day. Umeona sold out imetoka mapema tu siku 3 kabla. Kwa hiyo Almas Kasongo anataka tuishi maisha staili gani? Ache ubabe ndugu yangu, hicho ni cheo tu. Cheo ni dhamana. Leo kipo, kesho hakipo. Wache watu wa free. Tuseme madhira kwamba hawavunji sheria, hawatukani kiongozi, hawatukani mamlaka, hawamtukani mtu, hawamdhalilishi mtu. Wao wanafanya masuala yao tu kwa ajili ya kuburudisha hadhira yao. Waache watu enjoy maisha yao ya mpira, waache wa enjoy kazi zao. Ndio vionjo hivyo, ndio raha yenyewe. Yaani kuna namna ukikaa unamisi kumsikia Ahmed Ally. Ndio watu wanataka kumsikia hivyo. Sio mtu anakuwa serious kama vile mvunja kuni. Hivyo vitu kwa kweli amekosea.
Kwa hiyo comedy kwenye mpira tuichukulie kama ni ubunifu wa kuwapooza mashabiki pale ambapo timu yao inakuwa haipo vizuri kama ambavyo anafanya Ahmed Ally.
Kwa mfano kuulize swali, hivi ingekuwa sio Ahmed Ally kwa kipindi ambacho tumepitia mashabiki wa klabu ya Simba miaka 3, tungekuwa na wewe serious na utaka yeye Almas Kasongo, hivi leo timu ingekuwaje? Mashabiki wa klabu ya Simba tungekuwa na hali gani mitaani? Mioyo yetu inavuja ilivyokuwa inavunja damu kwa kipindi cha miaka 3. Lazima upate watu kama Ahmed Ally ambao wanakupa faraja, wanakupa neno, wanakucheka kidogo, unacheka, unafurahi, unasahau machungu, unasahau kama ulipoteza ubingwa.
Unafurahi.
Sasa yeye anataka wafanye kazi katika mazingira gani? Kwa kweli niseme hapana kwa hicho ambacho amekisema CEO Almas Kasongo, mzee wetu huyu CEO wa bodi ya ligi. Kwa kweli mimi siungani naye na simungi mkono kwa hilo, nikiwa kama mdau wa soka, nikiwa kama pia shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, mimi siungani naye kabisa. Yeye awaache watu, isipokuwa wasivunje sheria, wasidhalilishe mtu, wasimtukane kiongozi, wasitukanane, wasidhalilishane. Lakini comedian hata utani upo, hata kwenye siasa watu tunaonaga utani. Unaonaga hata kwenye siasa kiongozi anaweza akasimama sehemu akachomekea, mheshimiwa samahani amechomekea.
Wenyewe wanaita kuchomekea.
Unaona vitu hivyo vipo, kuna vitu ambavyo vinaleta ladha, havimchoshi mtu anayekusikiliza, na maana ile audience ambayo wewe unaihudumia au ile hadhira ambayo wewe unaihudumia inakuwa na kiu ya kukuona kila wakati, kiu ya kusikia kila wakati. Na ndio maana unaona mpaka leo ligi ya Tanzania bara imepiga hatua kubwa. Leo tunakwenda ligi namba 6 barani Afrika kwa ubora. Nafikiri huo ubora wa ligi umesababishwa na nani? Ni pamoja na vitu kama hivi. Almas Kasongo akitaka tu anavyotaka yeye, Hatuwezi kufika huko, watu watauchukia mpira. Mpira sio adhabu, mpira ni starehe, mpira ni furaha, watu wana enjoy. Ndio maana tunaamua kulipia VIP 50,000 tukaangalia dabi ya Kariakoo, kwa sababu najua kuna Ahmed Ally ana manjonjo yake, baada ya game atazungumza huku upande wa pili.
Au zile kauli za kwamba mchezaji akiingia mawigi ya wadada yatapepesuka kidogo inakuwa kimpira haipo sawa.
Hapana, yani sisi hatutetezi hizo habari, sio bodi ya ligi. Asimamie vitu vya msingi kwenye mpira. Sasa hivi kuna timu kuna mdhamini mmoja anadhamini vilabu 7. Kwa nini alizungumzia hilo swala amekaa kimya?
Hivi hili swala la mdhamini mmoja kudhamini vilabu 7 limekaa vipi kimtazamo?
Amekaa kimya. Mimi nilitamani alizungumzie hilo swala kwamba kuna vilabu, kuna sheria aje nazo zinazombana mtu kuwa timu zaidi ya moja anaidhamini. Lakini leo juzi umesikia hapa kampuni ya GSM inavyojitangaza.
Wanadhamini kwa upande upi?
Walipokuwa wanazindua hiyo Jibusi ya GSM Beverage, wakasema wana timu zingine 6, wakaanza kuzimention. Ukusikia na video nikapandisha Dr. Mohamed Hamis pale Instagram. Wanajinasibu kabisa wamemdhamini Pamba Jiji, Singida Black Stars, Singida Fountain Gate, Yanga, Pamba, Sikia Coast, wakasema. Sasa hii kuna athari, inawezekana pia kukatokea na athari za upangaji wa matokeo, kumfavor mtu fulani apewe matokeo kwa sababu mdhamini wao ni mmoja. Unaelewa? Tuitamani CEO bodi ya ligi, CEO Almas Kasongo aje atueleze vitu kama hivi. Sio anakuja kutuambia eti acheni comedy sijui nini. Ni vitu ambavyo havina msingi. Mimi kwa kweli mzee wangu hapo ameteleza, mimi simungi mkono. Kwa akili zangu mbili nitamani asimamie mambo ya misingi. Kwanza, ratiba ya bodi ya ligi irekebishwe, ile ratiba rafiki ambayo inamfavor kila mtu. Vilabu vyote 16 vinufaike na ratiba itakayopangwa. Lakini pili, ligi ianze mapema na kuisha mapema ndani ya ratiba. Lakini tatu, ratiba za kafu pamoja na FIFA visiathiri ratiba yetu ya ligi kuu Tanzania bara. Lakini nne, maboresho ya viwanja vya mpira wa miguu ambako ligi kuu itachezwa. Tano, waamuzi wetu ambao tumekuwa tukiwapigia kelele kila siku kuhusiana na masuala ya kuchezesha ovyo, kuto kuzingatia kanuni 17 za mpira wa miguu. Nilitamani pia angekuwa akatoa kemeo kama CEO wa bodi ya ligi, angewakemea. Lakini sita, angesimamia vilabu vyote ambavyo vinanyanyasa wachezaji na haviwalipi stahiki zao kwa wakati, hela za sajili, mishahara na vitu vingine. Hiyo ni sita. Saba, angezungumzia kwamba tutakaribisha makampuni mengine ambayo yanataka kuja kuwekeza kwenye ligi yetu yaweze kuja, milango ikafunguliwa. Tuna NBC Premier, tuna NBC benki peke yake ndio anadhamini ligi kuu na wadhamini wengine wadogo wadogo kama akina TBC na watu wengine. Tunahitaji wadhamini wengine wakubwa waje kuwekeza kwenye ligi yetu ya Tanzania bara. Yeye angetumia platform hiyo kuwaita wadhamini mahisani. Kuna watu wengi, kuna watu wana makampuni makubwa, maviwanda, kuna vinywaji, vingekuja kudhamini ligi kuu Tanzania bara. Hiyo ni kitu ambacho yeye kama CEO wa bodi ya ligi angeweza kukisemea. Lakini nane, angesemea namna ambavyo vitendo vya kishirikina pia amesemea, nimeshukuru Mungu. Lakini tisa, angesemea viingilio vya uwanjani viwe rafiki.
Na kwenye kwenye
Na 10 na mwisho angesemea kuhusiana na mdhamini anayedhamini vilabu 7, mdhamini mmoja huyo anadhamini Yanga, huyo huyo Singida, huyo Black Stars, huyo huyo Namungo, huyo huyo Coast, huyo huyo Pamba. Sasa leo unakuja kutuzungumzia masuala ya wasemaji. Atataka kutukwaza. Sasa anataka tuone, tuzungumze, tuonekane sisi wengine hatuna adabu. Unajua watu wengine umekaa zako kimya, unamheshimu mtu
Umezungumza mambo 10, lakini 9 umegusa kwenye eneo ambalo linarudiwa sana kimakosa kwenye mpira wa hapa Tanzania. Nini ambacho unakiona kwa adhabu kuongezeka sasa? Maana watu wanachukuliwa hatua lakini wanarudi kule kule kwenye makosa ambayo wanayafanya. Hizi imani za kishirikina zinazohusishwa na mpira wa miguu zinaweza zikawa na athari ya kurudisha nyuma soka letu la hapa nchini.
kabisa, kwa sababu watu wengi wanashindwa kuwekeza kwenye pitch. Wanashindwa kuwekeza kwa wachezaji wazuri, benchi la ufundi nzuri, wanawekeza kwenye uchawi. Vitendo vya kishirikina mwenyewe siviungi mkono, ni vitendo ambavyo vinatakiwa vipigwe marufuku na visiwe entertained kwenye soka letu Tanzania bara. Vinarudisha nyuma maendeleo ya soka kwa sababu watu wanashindwa kusajili wachezaji wazuri, kuwekeza kwenye benchi zuri la ufundi, wanawekeza kwenye kamati za ufundi, unaelewa?
Kwa hiyo ni jambo jema hilo ambalo pigania, ni muunge mkono kwa hilo wenyewe na muunga mkono, adhabu iongezeke kwa atakayebainika na hivyo vitendo vya kishirikina, iwe ni kwa klabu moja au nyingine au kwa mchezaji au benchi la ufundi, basi waweze kupewa adhabu kali zaidi ya hii ambayo ipo. Lakini pili, kuhusiana na matumizi ya uwanja wa viwanja vya Amani na Unguja, nimemuunga mkono, nimfagilie, nampa kidole gumba kwamba big yes, nami naunga klabu kikitaka kutumia uwanja wake wa nyumbani Unguja pale Amaan Complex au Pemba waweze kuruhusiwa. Na amesema kuna baadhi ya vilabu, kuna timu tayari ishaomba kule kutumia uwanja wa kule, namuunga mkono kwa hilo. Lakini kwa hili la wasemaji si comedian, simuungi mkono hata kidogo, sababu sisi tunahitaji burudani. Maisha ya mwanadamu yanahitaji furaha tu. Maisha ya mwanadamu yanahitaji faraja, na ndio maana timu zikifungwa watu wanataka kuumana kwa sababu ndio furaha yao ilipo. Leo hata furaha yao ambayo inawafariji, inapunguzia machungu, wanataka kuiondoa. Haiwezekani. Sio bodi ya ligi kakosea kabisa. Na hiyo kanuni, kama ningekuwa mimi mwanakamati, kanuni sipitishi na wala simuungi mkono, kwa sababu sio bodi ya ligi naye ni mwanadamu na mapungufu yake ya kibinadamu. Tuseme hii ni pungufu lake moja wapo, amekosea, ajirekebishe basi, arekebishe hicho ambacho amekizungumzia. Binafsi nampinga kabisa kuhusiana na swala la utani. Mambo ya utani ni ya kawaida. Mwalimu Nyerere mwenyewe alikuwa kwenye mikutano yake mikubwa alikuwa anatania. Sasa ni nani hataki utani? Biashara ya mpira, mpira ni entertainment. Mpira ni burudani na upendo na watu wote duniani. Ndio mchezo wa kwanza unaopendwa na watu wengi duniani. Masiara huwa yapo na wale sio ni wasemaji ndio wana brand hizi vilabu. Na leo ndio umeona watu wengi wanapenda mpira kwa sababu ya wasemaji, utani wao, bato zao, mara huyu kafanya hiki, mara huyu kafanya hiki, mara huyu anatoka akispika, mara huyu anasema yani akiingia hapo huyo mchezaji bahari inagaika mara mbili. Ni utani tu. Sisi lengo letu ni kuburudika.
Dokta, umempongeza kwenye swala la kupiga vita hizi imani za kishirikina, lakini umegusia swala la usajili. Vilabu vya Simba na Yanga vimekuwa vinafanya usajili na unaimbwa na wanazungumza ni usajili mzuri na unaonekana pia uwanjani, lakini wao pia wanaingia sana kwenye hizi shutuma za imani za kishirikina, kutoa taulo, kwenda kuchimbua chimbua vitu wakati mpira unaendelea. Hawa ambao wako vizuri kiuchumi na wanafanya sajili kubwa kubwa ndo wao wapo kwenye hizi shutuma. Wewe ukiwa sehemu ya watu wa soka, hili unalizungumziaje? Ninyi wakubwa ndo mnapaswa kuanza nalo, unalizungumzia vipi?
Ni kweli, unajua nchi hii ukitaka kurekebisha kitu chochote kuhusiana na swala la mpira, anzia na Simba na Yanga. Hawa wakirekebika, watu wote nchi nzima wanarekebika. Hawa wakikaa vizuri, na maana watu wote wana adapt. Mapinduzi na maendeleo ya kweli yataanzia kwa Simba na Yanga. Ukishafanya mapinduzi na maendeleo ya kweli kwa Simba na Yanga, vilabu vyote vya chini vitaadapt, kwa sababu hawa ndio majanti na ndio wana fan base kubwa. Kwa kama vitendo vya kishirikina vitapigwa marufuku kuanzia kwa vilabu hivi kubwa, Simba na Yanga, wakaweza kuingia kwenye mfumo mzuri ambao watabase kwenye professionalism, football professionalism, na sio kwenye masuala ya makando kando ya nje ya uwanja. Maana yake automatically mfumo huo utakuwa adapted na vilabu vingine vyote vya Tanzania bara. Tutajikuta watu wote tunaimba lugha moja.
Moja.
Lakini hivi vilabu vimekuwa tamaduni ambazo toka vilabu vinaanza mambo ya kishirikina yamekuwa yakishushwa navyo. Lakini nini cha kufanya? Ni kurudi kwenye weledi tu na kusimamia misingi yake. Na dunia ya mpira sasa teknolojia unataka nini? Unajua wakati mwingine kujiridhisha tu kwamba una timu bora, una kosi kizuri, una uongozi mzuri, lakini bado mtu anataka akaroge. Kwa sababu tayari imani yake, mentality yake inaamini bila kuroga hawezi kupata matokeo. Kwa hiyo tukishaondoa hizo wrong perception, either ideological inheritance vichwani vya viongozi, management au wachezaji au wadau wa soka wa hivi vilabu, tukiziondoa hizo, maana yake tunaweza tukapata timu baadaye ambayo itakuwa ina base kwenye misingi ya kuamini professionalism zaidi kuliko ushirikina nje ya uwanja.